Anasema kuna watu wanakataa kupiga picha au kujirekodi kwa kamera, ni vipi kuhusu hili? Kuna mirengo miwili kuhusiana na hili. Kuna watu waliokataa kwa sababu ya hadithi iliyozungumza uharamu wa taswir, lakini mrengo wa kwanza ulisema kupiga picha kulikokusudiwa sio kupiga picha kwa maana ya kamera kama hii, maana yake ni kutengeneza picha. Kwa hiyo ile hadithi ilikuwa ni katika kuifasiri, tafsiri tu, taswir, neno taswir wako waliosema kupiga picha, lakini taswir pia ikafasirika kutengeneza picha. Sasa hapo huoni kama watu wataachana? Kutengeneza na kupiga picha ni vitu viwili mbalimbali, kwa sababu hii kupiga picha haikuwepo kipindi hicho hii, lakini taswiri kwa maana ya kutengeneza picha ilikuwa ipo. Mtu anaweza akaichora au akaichonga. Na ukichukua kwa maana neno taswir ukilichukua ni kupiga picha, basi huwa alladhi yusawwirukum fil arhami kaifa yasha, yeye Allah ndiye anayekupigeni picha basi kwenye matumbo yenu ya mama zenu kama anavyotaka, itakuwa ndio hivyo. Yusawwirukum, yusawwir, neno taswir lile lile, lakini Allah ndiye anayekuumbeni, ndio matengenezo ya Allah anakutengenezeni katika matumbo ya mama zenu akakuwekeni sura anavyotaka. Umeelewa? Kwa hiyo mirengo ile ya kupingana kwamba wengine hawataki hata picha hizi ni maamuzi katika kufasiri. Walivyofasiri hivyo, kama mwenyewe hataki usimpige picha, lakini kama mtu alielewa kuwa sio hizi zilizokusudiwa, hizi sio kutengeneza, hii ni kusajili, utengenezi, hii unasajili. Ni sawa sawa tusajilu sura, picha hii umeisajili, wasaut, tusajilu saut wasura, zote umesajili. Kusajili ni kurekodi kilichopo. Huyu hatengenezi chochote, huyu bwana aliyeweka kamera hapo. Anachokifanya anarekodi kilichoumbwa na Mungu. Mimi picha yangu, sura yangu ilivyoumbwa na Mungu, yeye ameisajili, na sauti yangu iliyotoka iliyoumbwa na Mungu amesajili, vyote viwili. Sasa vipi iwe halali kusajili sauti, iwe haramu kusajili picha? Manake hata hao wanaopinga hiyo picha hii, lakini ukimwekea rekoda hii anachukua, anarekodi, sauti itaingia ile ile, sawa? Ameingiza sauti, lakini ukimwekea na picha, sasa iingie na picha, hataki picha. Lakini hii ni kusajili. Kwa hiyo simpingi anayekataa, lakini naona lililopo pale ni namna tu ya kuendea maandiko. Akiwa yeye amefasiri kwamba ni kupiga picha, manake kurekodi huku ndio haramu, basi namwacha na mrengo wake. Lakini mimi mrengo ninaofahamu ni kwamba hii ni kusajili. Maana iliyoko hapa, hii taswiri hii ni kusajili, sawa? Kusajili sauti na kusajili picha, sawa sawa. Zote zimeumbwa na Mungu, hajatengeneza kitu yeye. Lakini huyu bwana akiwa na uwezo akinichora yeye, kama vile akanichora, akanitengeneza yeye kwa kunichora, haramu. Akarekodi na sauti yangu akaingiza ikatoka vile vile, manake ameingiza na sauti kwenye ile picha aliyochora. Ile picha aliyoichora ni haramu, ameitengeneza yeye. Lakini hii hakuitengeneza, ameumba Allah subhanahu.
Mambo ya picha, imekuja hadithi Mtume sallam amekataza picha, akasema hadithi nyingine ya Aisha, Mungu ataambia hao mtengeneze picha hii au mweke roho. Na nyingine imekuja Mungu amlaani mtu yote amtengeneze picha. Imekuja hadithi mbalimbali, lakini tuulizane swali moja, picha ambayo Mtume sallam anakusudia ni picha hii photograph hii ambayo tunatumia sasa hivi, au picha wakati Mtume ilikuwa ya kuchonga au kuchora? Nataka jawabu. Kuchonga na kuchora, hakuna ilikuwa kamera hii. Na ila Mtume sallam ameharamisha hii ili watu wasimwabudu kama sanamu za mtu yeyote. Hata picha hii ya fotografi hii ataweka nyumbani kwake, babu yake, babake, na anamtakasa, itakuwa haramu. Sio maana vizuri kama anamtakasa, anasubia na mwamba wao, kama Wahindi wengine wanafanya, au anaweka maua, anakaa kwake, anakauka. Hii haram. Hii hata sio picha tu, ndugu zangu, Hata nguo kanda fulani mama yako alikuwa anavaa amekufa, wako unamtakasa, unaabudu ni haramu, sio kanga. Kwa hiyo wewe unatakasa kama Mungu, sio? Umeelewa vizuri? Sasa ila ya Mtume kaharamisha picha kwa ajili watu wataabudu, na kweli Wadda wa Suwa wa Yaghuth wa Yauq wa Nasr, hao watu watano katika sura Nuh. Ibn Abbas anasema alikuwa watu wema katika zama ya Nuh, watu wanamfuata sema nasalia, wanachukua baraka nini, mpaka wengine wamekuja mtangaze picha yao, wengine waabudu. Yani hii wote kuzuia watu wasimwabudu ile picha. Mpaka hapo umeelewa Sheikh? Ya pili, hadithi nyingine imekuja watu wanatangaza picha wanataka kufanana na Mungu, yudahiruna khalq Allah,
Wanataka kujifananisha na kuumba.
kujifananisha na sasa picha hii inakusudia ni mwili. Maana leo kama chukua picha yangu hapo kwa simu yako, mreka kwa nyumbani, mtoto wako anaona baba amejitahidi kumtengeneza Sheikh Abdul Qadir sura yake, utasema hivi. Tumeelewa vizuri? Mimi nimechukua simu, nimempiga picha huyu kijana, nimtengeneza mimi uso wake, nimtengeneza mimi, nimechora mimi? Mimi nimegandisha tu, lakini picha yake ile ile ameumba Mungu. Sasa haingii mimi kufananisha na Mola. Maana Mola yeye katika Qur'ani anasema huwa alladhi yusawwirukum fil arhami kaifa yasha. Yeye Mungu Na siku moja kijana zamani asema Mtume akasema picha haramu, haleti Mungu amemlaani kupiga picha. Kumbe kijana hapo umepotea. Hadithi ya Mtume iko sahihi, lakini fahamu yako, tafsiri yako katika hadithi na kata kata kata. Mtume akasema Mungu amemlaani watu kupiga picha. Akasema hivi wakati Mtume yuko watu wanapiga picha. Sheikh Isa, sipana sema uongo sasa. Na aya hii tafsiri inamwambia huwa alladhi, yeye Mola yusawirukum, anakuumbeni au anakupigani picha. Sasa usitafsiri hadithi kwa wewe fahamu yako sio sahihi. Lazima tafsiri hadithi jinsi ulama wameelewa na zama ya Mtume mazingira yukoje, sio umeelewa vizuri? Sasa hapa anakusudia yusawirukum ay yakhluqukum. Mungu katika tuba ametuza atuumba sisi, hatupigi picha. Na katika jina wa Allah anaitwa Al-Musawwir kwa tafsiri. Katika jina wa Allah 99 yuko Al-Musawwir, sema nini? Piga picha. Inna lillahi wa inna Mungu anapiga picha. Allah yakhluq. Mungu anafanya nini? Anaumba. Hapigi picha. Sasa picha ya hii haiwezi kufanana picha ya Mtume kaharamisha, lakini lengo la kupiga picha wanataka nini? Kama unapiga picha watu haramu kama mauchi ovyo, itakuwa haramu. Sio kwa ajili picha kitu unatumia. Ama kuweka picha nyumba yako, babu yako nini, mimi sioni shida, lakini bora ufiche ndani bora. Ingawa utaweka, mimi sioni shida kama wewe humtakasi picha hii. Lakini kama yuko picha mamako au mke wako na kule anakuja wageni mwanaume na yeye kichwa yake kiko wazi, haipendezi. Unajua wanaume sisi tuna wivu, usio kama nguruwe. Mbona wazee vizuri. Ngamia dume hawezi kupanda mamake hata kama anafanya nini, mpaka autangaze au danganye, mfingia macho. Watu wa ngamia wako hapo, mimi namuona, najua ngamia dume hawezi kupanda mamake. Sa kama hakuna dume nyingine, wanamfunga macho, wanamfanya sio nini ili wadanganye. Hapana, ana wivu, hapendi mamangu. Pamoja ni nyama, hawana dhambi, lakini angalia ilikuwa wana na dayuth. Mtume akasema peponi haingii. Mwingine anaweka rahani mke wake, kama ngombana na mtu katika kitu fulani, mpira, mkangu chukua mkako na mzigo. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mimi sisemi kufurahia, lakini nasema nahuzunika. Vijana asifika hatua hii. Mke wako sio mzigo, mchukua kwa mahari, kwa heshima kwa wazazi wake. Au hujamiliki, sio mtumwa wako huyo.
Kama hakutaki anaomba talaka, utamwacha, huwezi kumzuia, lakini usiweke rahani. Rahani naweka mzigo wako wewe, cha rahani yako weka rahani, hela yako weka, simu yako weka, lakini sio mali yako umemiliki wewe. Za picha nimeongea hivi,